Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo twaenda kuangazia mambo ya zamani huko. Naam, leo twaenda kuangazia baadhi ya adhabu kali ambazo zimewahi kutolewa huko zamani, adhabu ambazo hata shetani mwenyewe aliziogopa na akanyoosha mikono juu. Najua unajua adhabu kadha wa kadha ambazo watu hupatiwa wakifanya makosa miaka ya hivi sasa, lakini huko zamani, kabla ya kuwepo kwa haki za binadamu, kabla ya kuwepo kwa Umoja wa Mataifa, kabla ya kuwepo taasisi kadha wa kadha ambazo zaangazia haki za binadamu, nikwambie huko zamani kulikuwa na adhabu kali ambazo ama kwa hakika zilikuwa kali haswa haswa. Ziko adhabu nyingi mno, lakini leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo nitakusogezea baadhi tu ya adhabu kali ambazo watu walipatiwa endapo wangefanya makosa kwa nchi zao ama kwa viongozi wao wakuu wa nchi. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nifuate mpaka tamati. Nami ni rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Itakuwa vyema pia kama utanifuata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii huko, tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kote huko natumia jina moja tu, Dastan Fredi Kamala. Lakini yote kwa yote, kabla ya kuangazia Chakula cha Ubongo Nuru ya Asubuhi siku ya leo, nikwambie tu kama ilivyokuwa jana juzi, draw ya Piga Minoti ipo kama kawaida, mchezo bomba upo kama kawaida. Leo pia twaenda kumtoa mshindi mwingine, mchezo bomba Piga Minoti Nuru ya Asubuhi. Namna ya kucheza, tumia mtandao wa Vodacom, mtandao wa Tigo pamoja na mtandao wa Airtel. Chagua mojawapo kati ya mitandao hiyo na ucheze Piga Minoti Nuru ya Asubuhi mchezo bomba. Namna ya kucheza Piga Minoti, bonyeza menyu ya Tigo Pesa ama menyu ya M-Pesa ama menyu ya Airtel Money. Baada ya hapo chagua lipia bill, na baada ya hapo chagua weka namba ya kampuni, na namba ya kampuni utaweka namba ifuatayo 553111, yaani 553 111. Baada ya hapo weka kumbukumbu namba, na kumbukumbu namba ni namba 000, au kama utaamua kuandika herufi basi andika herufi D D D. Kama ni herufi andika herufi D ziwe tatu, na kama ni namba andika namba 0 ziwe tatu, sifuri ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hapo weka kiasi, na kwenye kiasi weka shilingi 1000, na baada ya hapo weka namba ya siri, piga OK. Ukifanya hivyo utakuwa tayari umecheza Piga Minoti mchezo bomba Nuru ya Asubuhi kwa mtandao wa Tigo Pesa. Lakini M-Pesa na Airtel Money lazima ubonyeze nambari 1 kuthibitisha muamala kutoka. Cheza mara nyingi zaidi kadri uwezavyo kujiwekea mazingira ya kuibuka kidedea hapo baadaye. Saa 4 kasoro kama dakika 2-3 twaenda kuzungusha draw na kumtangaza mshindi wa leo, na moja kwa moja twaenda kumpigia simu kujua mawili matatu. Ebana, hiki ni Chakula cha Ubongo Nuru ya Asubuhi, na kama vile ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, leo twaenda kuangazia baadhi ya adhabu kali ambazo zimewahi kutolewa huko miaka ya zamani, adhabu ambazo hata shetani aliziogopa, alinyosha mikono juu. Kwa ujumla, yote kwa yote, zamani watu walikuwa wanapewa adhabu kali, adhabu ambazo ama kwa hakika hata shetani mwenyewe hakuzipenda. Nikwambie tu, dunia hii imetoka mbali sana. Naam, hii dunia hii tuliyopo imetoka mbali sana. Kwa wale wapenzi na wafuasi wa Biblia, mojawapo kati ya kitabu cha Muumba ambacho ni msitu mnene wa maarifa uliojaa kila kitu, humo twajifunza kuwa kumewahi kuwapo na tawala mbalimbali, na hasa tawala kubwa zaidi ambapo ni tawala kubwa nne. Hizi tawala kubwa nne ama kwa hakika zilitikisa dunia ya wakati huo kwenye tawala hizi. Katika tawala hizo kubwa nne kulikuwa na kila aina ya ushaitani, lakini pia kulikuwa na kila aina ya vituko vitimbi, ambapo mpaka hii leo imepita zaidi ya miaka 5,000 tangu tawala hizo kuwepo, ila mpaka leo bado ukifuatilia ndipo utajua kwamba ushenzi haujaanza leo, ndipo utajua kwamba ukatili haukuanza leo, na kwa ujumla historia inathibitisha hilo. Yote kwa yote, kwa ujumla tuwe tunatenga muda wa kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu. Humo yako mambo mengi makubwa ambayo yalifanyika huko zamani. Naam, tutenge muda kusoma kwa kina Biblia takatifu. Tutenge muda kusoma kwa kina Korani tukufu. Hakika vitabu hivi vimejaa maarifa ya kila namna. Vitabu hivi ni msitu mnene wa mambo kadha wa kadha, lakini kwa bahati mbaya wengi wetu hatusomi vitabu hivyo. Sasa nikusogezee mojawapo kati ya tawala kubwa nne ambazo hizi ama kwa hakika zilitikisa dunia miaka hiyo. Tawala mojawapo ya kwanza ni ya Babylon, na hii Babylon hii ni Mashariki ya Kati, chini ya mfalme Nebukadreza. Baadaye Babylon ilikuja kutawaliwa na Bisho Belshaza. Ukisoma Biblia vyema utapata kujua mengi katika tawala ya Babyloni Mashariki ya Kati huko. Lakini tawala nyingine mojawapo kubwa miaka hiyo zamani huko ni tawala ya Umedi na Uajemi. Hawa sasa ndio Wairani wa sasa. Naam, unaposikia Wairani ndio miaka hiyo zamani kwenye vitabu vitakatifu waliitwa Umedi na Uajemi. Katika tawala hii chini ya Koreshi, Artashasta na wafalme wengine baadaye, hii ilikuwa ni ngome na himaya kuu yenye mamlaka. Ukisoma pia vitabu mbalimbali utayapata mengi ambayo yameandikwa kuhusu Wairani, yaani Umedi na Uajemi. Tawala ya tatu yenye nguvu miaka hiyo zamani ni Wayunani. Wayunani hawa ndio Wagiriki wa sasa. Naam, Wagiriki. Wagiriki chini ya utawala wa Alexander Mkuu, hawa mabwana walifanya mengi makubwa. Wagiriki walifanya vamizi nyingi sana miaka hiyo chini ya utawala wa Alexander Mkuu. Walifanya makubwa katika hii dunia. Na dola nyingine ya nne, tawala nyingine ya nne kubwa ni dola la Rumi. Hawa sasa ni Waitaliano, Warumi hao, mojawapo kati ya madola makubwa kabisa kwenye hii dunia, ambayo tawala hii ilitikisa kweli kweli chini ya utawala wa Julius Caesar, na baada ya kifo chake akachukua nafasi hiyo Octavius Augustus. Na ukisoma Biblia imewekwa wazi kabisa kwamba hakutakuja kuwa na taifa lenye nguvu duniani kama Roman Empire, yaani kama dola la Rumi, yaani kama Waitaliano miaka hiyo zamani. Najua kwa sasa unaona tawala kadha wa kadha, Urusi, Marekani, China na mataifa mengine yenye nguvu, lakini kwa mujibu wa Biblia hakuna tawala ambayo itakuja kuwa yenye nguvu kubwa kama Roman Empire. Itakumbukwa kwamba ilipita miaka 800 kwenda miaka 1000 baada ya Babylon kuanguka, ndipo ikaja Roman Empire. Mbabe Julius Caesar ndiye ambaye alikuwa binadamu wa kwanza kuwekwa kwenye hela. Naam, Mbabe Julius Caesar ndiye ambaye alikuwa binadamu wa kwanza sura yake kuwekwa kwenye hela. Mimi na wewe tukiwekwa kwenye status tu, tukiwekwa profile, tunashangilia kazi kweli kweli. Sasa nimekusogezea tawala kubwa nne ambazo miaka hiyo zamani zilikuwa zenye nguvu.
Lakini zote hizo tawala ya Rumi, dola la Rumi, Waitaliano hao walikuwa kiboko hatari kabisa utawala wao. Sasa moja kwa moja twende tukazifahamu adhabu kali za miaka hiyo endapo utakutwa na makosa. Naam, hizi ni adhabu kali za miaka hiyo ya zamani endapo utakutwa na makosa. Zipo adhabu nyingi mno, lakini leo binafsi nitakusogezea kadhaa tu ambazo ulikuwa ukifanya makosa unapatiwa. Adhabu ya kwanza ni kulazimisha watu kula watoto wao. Naam, kama umekosea na umemkosea mfalme, mojawapo ya adhabu ni kulazimishwa kula mwanao, kumla mtoto wako. Kama umewahi kufanya makosa madogo na ukachukulia kawaida tu agizo la mkuu wa nchi, basi zamani ilikula kwako. Yaani mkuu wa nchi atoe maagizo kwamba we Bwana Juma, we Bwana Uredi, we Bwana Kashasha, fanya hiki na hiki, alafu wewe usifanye vile, ukapuuza agizo la mkuu wa nchi, basi imekula kwako. Mkuu wa nchi miaka hiyo alifananishwa na Mungu. Uajemi ya enzi hizo ilikuwa sio ya mchezo. Sasa nikupe kisa kimoja ambacho kilipelekea mtu kulazimishwa kula nyama ya mwanaye. Siku moja mfalme aliota ndoto, na ndoto hiyo mfalme aliota kwamba mjukuu wake ipo siku moja atampindua kwenye utawala. Baada ya hiyo ndoto, mfalme kuamka tu asubuhi, ndoto hiyo ikamshangaza na ikamtisha mfalme kwamba ipo siku moja mjukuu wake atampindua. Basi mfalme akamwagiza mojawapo kati ya makamanda wake wa jeshi, akamwita, na huyu kamanda aliitwa Hapagasi. Akamwambia kamanda jemedali wa jeshi Hapagas amchukue huyo mjukuu wake na akamtupe porini afie huko. Yaani hapo mfalme kaota ndoto tu kwamba mjukuu wake atakuja kumpindua. Basi jamaa jemedali aliyetumwa kumtupa mtoto porini, yeye akaona huruma, moyo wake ukamuuma. Hivyo jemedali akajiongeza, akaamua kumwacha mtoto kwa mchunga kondoo mmoja huko porini. Mtoto akawa amekaa huko na akalelewa huko. Hivyo jemedali wa jeshi akawa amekiuka maagizo ya mfalme. Basi miaka ikapita, siku nyingi zikaondoka, lakini wanasema siku za mwizi ni 40, na kwenye hii dunia hakunaga siri. Sasa miaka 10 baadaye mfalme akaja akajua kwamba jemedali wa jeshi hakutii agizo lake, na wala jemedali hakwenda kumtupa mtoto porini. Alimwacha akiwa mzima, alimwacha kwa mchungaji wa kondoo. E bana, ni bora ukutane na simba porini, lakini sio hasira za mfalme wa Uajemi. Basi kwa kosa hilo mfalme akatoa amri ya kwamba mtoto wa jemedali Apagas achukuliwe. Mtoto wa jemedali akachukuliwa, akakatwa mkono na akatolewa koromeo. Kisha viungo hivyo vikarostiwa vizuri, na baada ya hapo mfalme akaandaa tafrija, akaandaa kasherehe kafupi. Na katika hiyo tafrija mfalme akawaalika makamanda wake wote wa jeshi majemedali, na pia akaagiza jemedali Apagas awepo, na jamaa akawepo, akawekewa msosi mzuri na nyama ya mtoto wake ikiwemo. Bila yeye kujua, akawa akifakamia tu msosi, akila akila, wakifurahi, wakinywa pamoja na makamanda wenzie. Katikati ya mlo mfalme akaja na akamuuliza jemedali, "Je, unafahamu chakula unachokula ni nini?" Kamanda Hapagas akasema, hama kwa hakika mfalme, hiki ni chakula kitamu kweli kweli, lakini sijui ni chakula gani, sifahamu ni nyama ya mnyama gani hii. Mfalme akamwambia, subiri tukuonyeshe unachokula. Punde si punde Ndipo mwili uliobaki wa mtoto wake ukaletwa, na jemedali akalazimishwa amalizie chakula chote hadi mwisho, na akaambiwa chakula ambacho unakula kimechanganywa na nyama ya mwanao, mkono pamoja na koromeo. Jemedali Harpagasi alikuwa mpole, na papo hapo alitambua kosa lake, na akapiga magoti mbele ya mfalme, akaapa mbele ya mfalme na kwamba atakuwa mtiifu siku zote na kamwe hatoweza kurudia tena kwenda kinyume na maagizo ya mfalme. Hivyo jemedali Harpagas akala chakula mpaka akamaliza, na mwishowe akachukua mabaki ya mwili wa mwanae hadi nyumbani kwake na kumzika. Jemedali Harpagas adhabu hiyo kwake aliitekeleza kwa upendo na heshima nyingi mno. Yaani hapo hakukuwa na mjadala, maana kama angefanya fyo ilikuwa anapewa adhabu nyingine na ikibidi kutolewa uhai kabisa. Hivyo jemedali Harpagas alitia adhabu, akala nyama ya mwanae, akazika mabaki ya mwanae, na maisha yakaendelea, akawa mtiifu mwanzo mwisho mpaka tamati ya maisha yake. Mojawapo kati ya adhabu kali miaka ya zamani, ukienda kinyume na mkuu wa nchi. Leo uende kinyume na maagizo ya mheshimiwa rais kwamba fanya hiki, wewe usifanye. Zamani ilikuwa balaa. Adhabu ya pili ambayo ama kwa hakika ilikuwa ni kali ni mtu mmoja kuuawa mara tatu kwa mpigo. Hii hujawahi kuota hata ndotoni. Naam, mtu mmoja kuuawa mara tatu, yaani kufa mara tatu. Miaka ya zamani, kutokana na utovu wa nidhamu, Waajemi basi waliamini kwamba kuna watu wanapaswa kufa zaidi ya mara moja. Waajemi waliona mtu ukifa haraka haraka utakuwa umefaidi na kamwe hauwezi kujifunza kitu, lakini pia hata wengine ambao wanabaki hawawezi kuogopa kufanya kosa. Kiukweli sio kwamba unakufa mara tatu, ila unapitia mateso matatu makali sana kabla ya pumzi kukata. Adhabu za namna hii huko Uajemi ziliwafanya watu wawe watiifu katika utawala wao. Naam, adhabu kali kama hizi zilifanya watu wawe wapole, wawe watiifu mbele ya watawala wao. Sasa kisa chenyewe hiki hapa. Siku moja towashi mmoja alimkasirisha mke wa mfalme Cyrus. Mke wa mfalme huyo mwanamama ambaye ni mke wa mfalme alikuwa amegafirika mno, yaani alichukia vibaya mno baada ya kukerwa na towashi. Basi mke wa mfalme akaagiza jamaa kwanza akamatwe na kisha atolewe macho yote bila ganzi. Jamaa akawa amekamatwa na akawa ametolewa macho yote mawili bila ganzi. Na utoaji huo wa macho si kwamba unanyofolewa macho kistaarabu, ni kama vile ambavyo mtu anachimba viazi mbatata, ama ni kama vile ambavyo mtu anachimba tangawizi kule Lushoto. Basi jamaa akatolewa macho yote mawili. Baada ya hapo akaanza kutibiwa, akapewa dawa ili apone. Hicho ni kifo cha kwanza. Basi jamaa alivyoanza tu kupona, ikaamuliwa achunwe ngozi mwili mzima. Hapo unapata maumivu ya kufa kufa, lakini haufi. Unachunwa ngozi mwili mzima. Baada ya hapo akahudumiwa vizuri, akafungwa bandeji mwili mzima, huku akipatiwa matibabu ya kupona pona. Alivyokuwa anakaribia kupata unafuu, wakammalizia kwa kumsulubisha msalabani hadi kifo chake. Na hiyo haikuwa mara moja tu, watu wengi walipewa adhabu kama hiyo. Huko ndiko kunaitwa kufa mara tatu. Adhabu ya tatu ni jamaa aliyetaka kummalizia mfalme vitani. Naam, kuna adhabu alipatiwa mtu mmoja ambaye huyu mojawapo kati ya makamanda ambao walitaka kummalizia mfalme vitani. Siku moja vitani, mwanajeshi mmoja alipomuona mfalme amejeruhiwa vibaya, jamaa akaona kwani shilingi ngapi?
Basi huyo jemedali wa jeshi ambaye anatokea taifa moja na mfalme akataka kumuua mfalme, yaani ammalizie mfalme vitani ili akirejea nyumbani wampate mfalme mwingine na ikibidi mfalme awe yeye. Basi jamaa akapambana kumuua mfalme ammalizie, lakini hakuweza kumuua. Alijaribu lakini bila mafanikio wakiwa vitani. Unajua zamani wafalme walikuwa watu wa kazi kweli kweli, mfalme mtu kweli kweli, si goigoi, na wafalme walikuwa wanakwenda vitani. Sio siku hizi kiongozi anajifungia tu ikulu, kwenye vita aendi. Zamani mfalme, mojawapo ya sifa kubwa ni kwenda vitani wewe mwenyewe kupigania watu wako. Sasa baada ya jamaa kutaka kumuua mfalme bila mafanikio yoyote, mwishowe mfalme akamshinda jamaa. Na baada ya kumshinda jamaa, baada ya vita kuisha, ikabainika kwamba jamaa alitaka kumuua mfalme. Sasa sikilizia adhabu yake aliyopewa jamaa. Baada ya vita, mama yake na mfalme akaagiza, akasema huyo mwanajeshi aliyetaka kumuua mwanaye vitani wamuache, yeye mwenyewe atamshughulikia. Naam, mama yake na mfalme akaagiza kwamba huyo mwanajeshi aachwe, yeye mwenyewe atamshughulikia. Basi hali ilikuwa hivi. Kwanza alimfunga kwenye matairi mawili, mkono huku, mkono huku, na haya ni matairi mawili ya magari ya farasi. Basi akafungwa huku na huku, alafu akavutwa, akawa amegawanywa vipande viwili, mkono huu kanyofoka huku na huu kanyofoka huku, na vivyo hivyo akawa amefungwa pia na miguu, mguu huku, mguu huku. Alafu farasi wakachapwa, akavutwa, akachanika, akaachwa hivyo hivyo akipambana na roho yake. Baadaye mama huyo jamaa akiwa bado anatukutia kukata roho, akamtoa macho yote mawili. Jamaa akawa katika maumivu makali mno, mikono hakuna, miguu imeshachanika yote miwili, na baada ya hapo akanyofolewa macho yote mawili. Fikiria maumivu. Na mwishowe mama wa mfalme akaagiza uletwe uji wa chuma, yani chuma imeyayushwa, na unafahamu ili maji yachemke lazima afikie nyuzi joto sentigredi 100. Sasa ili chuma iyeyuke lazima nyuzi joto ifikie sentigredi 1000. Sasa chuma imeyeyuka, mama mfalme akaagiza jamaa amiminiwe chuma hiyo masikioni. Jamaa akamiminiwa uji wa chuma masikioni, akafa papo hapo. Hawa ndio wamama wa Kiajemi enzi hizo. Wanawake wa zamani wa Kiajemi walikuwa wazuri mno. Naam, wazuri, wazuri wa sura haswa haswa. Lakini ukiingia kwenye anga zao wanakufanya kitu mbaya ambayo haukuwahi kufikiria. Adhabu ya nne ni kuliwa na wadudu hadi kufa. Unaweza kudhani hii adhabu ya kuliwa na wadudu mpaka kufa ni adhabu nyepesi sana. Naam, unaweza kudhani hii adhabu ilikuwa ya kawaida tu, kuliwa na wadudu mpaka kifo. Hii ilikuwa ni shughuli pevu sana. Sasa sikiliza ambavyo ilikuwa, yaani uliwe na wadudu mpaka unakufa ilikuwaje? Yule mtu ambaye alikuwa amechukiwa na mfalme ama alifanya makosa kwa mfalme, alienda kinyume na mfalme, mojawapo kati ya adhabu ilikuwa hivi: mtesi maalum kwa ajili yako alichaguliwa, na hivyo aliyefanya kosa, yaani mteswaji, alichukuliwa na kuingizwa kwenye gome la mti, gome kubwa ambalo linamtosha yeye mwenyewe. Na baada ya kuwekwa kwenye gome la mti, alizibwa chini, huku sehemu ya kichwa ikiwa nje, ila mwili mzima ulikuwa ndani ya gome la mti. Baada ya hapo, jamaa mteswaji alianza kunyweshwa asali na maziwa. Naam, umewekwa kwenye gome la mti katikati, umefungwa kwenye gome la mti, ila kichwa kiko nje tu, miguu, mwili mzima uko ndani ya gome la mti. Baada ya hapo, unanyweshwa asali na maziwa, unanyweshwa taratibu, kiungwana tu. Baada ya hapo, ukishanyweshwa vya kutosha mno, utaanza kuharisha.
Naam, utaanza kuendesha, utaanza kuhara, na ukianza kuhara gogo zima litajaa kinyesi, na hapo unakuwa umewekwa hivyo mtupu wa mnyama, na likishajaa kinyesi gogo zima, watu hawana mpango na wewe, utajisaidia humo mpaka gogo litajaa. Ukiwa katika hali hiyo, umeharisha vya kutosha, unaachwa kidogo hapo utulie. Kisha baadaye unapakwa asali humo kwenye gogo, na mimino asali ya kutosha kwenye gogo. Na hiyo asali ikishawekwa humo inakuwa inavutia wadudu. Wanakuja hapo wadudu, nyuki, dondola na siafu, bila kusahau wadudu wengine. Hapo wanaanza kumtembelea na kumng'ata muhusika hadi inafikia pointi ya muhusika anatamani kufa kufa, lakini hafi. Hapo anaanza kulishwa tena kidogo kidogo ili asife mapema, huku akiendelea kung'atwa na wadudu, huku wengine wakiingia masikioni, wakiingia puani na wadudu wengine wakiingia sehemu za haja kubwa. Zoezi hili lilichukua takribani siku 17 mpaka siku 25 kabla ya mteswaji kupoteza maisha. Kutokana na mateso hayo, mteswaji mwenyewe alikuwa anaanza kuomba kufa kuliko kuishi, na baadaye ndipo anamwacha jamaa anakata roho, anakufa. Mojawapo kati ya adhabu kali kabisa kuwahi kutolewa zamani. Ama kwa hakika zipo adhabu nyingi kemkem ambazo zamani zilikuwa zikitolewa. Nami ningetamani nikusogezee zote, lakini hapa leo nimekupa japo kwa uchache, japo kwa ufupi tu. Tukipata wasaa wakati siku nyingine nitakuja hapa na listi nyingine ndefu ya mojawapo kati ya adhabu kali kabisa kuwahi kutolewa miaka ya zamani. Ama kwa hakika haya ndiyo maisha ya zamani. Wakati huo zamani hakuna cha UN, hakuna mahakama ya kimataifa ya The Hague, wala hakuna mtu wa kumtetea mwenzake. Unapojaa kwenye 18 za kiongozi wa nchi, imekula kwako. Miaka hiyo zamani, mwenye nguvu alifanya chochote kile ambacho alitaka, na wala hakuweza kufungwa, na wala hakukuwa na sheria yoyote ingeweza kumzuia. Zamani walifanya hivyo ili kuweka nidhamu, na ama kwa hakika nidhamu ilikuwa ya hali ya juu kutokana na kuwapo kwa adhabu hatari kama hizi. Ama kwa hakika dunia imetoka mbali sana. Hiki ni chakula cha ubongo. Bila shaka umeyapata mawili matatu, umeambuambua kupitia hapa chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swaiba wako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, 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 shukran.